Pekee kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na siku ya tarehe 2 mwezi wa kwanza 2020. Namshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya familia yangu, mimi ni mzima. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako msikilizaji wangu, mtazamaji wangu unayenitazama na kunifuatilia katika kipindi hiki cha neema kwa watu wote mwaka 2020. Nimesema ni kipindi cha neema kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa neema. Tumeupokea kineema. Tunaamini kabisa ndani ya mwaka huu kuna kitu Mungu atafanya kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho kitaendelea ndani ya mwaka 2020, kipindi cha saa ya neema kwa watu wote. Lakini ndani ya neema kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea. Tukiangalia 2019, kuna vitu vingi sana umepitia ndugu msikilizaji, kuna vitu vingi sana umekosa, kuna vitu vingi sana umepoteza. Lakini leo nimependa niongee na wewe kwa sababu kwa neno la kinabii tunaamini kila kitu kinawezekana. Na tunaamini kabisa neno la kinabii la mwaka huu ni neno zuri ambalo litatuvusha na litatupeleka kwenye baraka zetu. Kitu ambacho ninachotaka kusema, yamkini mwaka 2019 kuna vitu vingi sana umepoteza, kuna vitu vingi sana ulitamani uwe navyo au uvuke navyo mwaka 2020, lakini haikuwa hivyo kama vile ulivyokusudia. Nataka nikutie moyo kabla hatujaendelea. Kile ambacho ulikosa na ulitamani uwe nacho 2019, amini kabisa tunavyoanza mwaka kuna matumaini ya wewe kukipata hicho kitu. Kwa sababu Biblia inasema, kabla hatujaendelea mbele, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Ayubu 14 mstari ule wa 7, Biblia inasema, kwani yako matumaini ya mti uliokatwa kuchipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Amina. Kwa hiyo Biblia yetu inatuambia yako matumaini. Nimeanza hapo. Kuna vitu vingi huenda ulitamani 2019 uwe navyo, lakini haikuwa hivyo. Lakini kwa sababu tumeingia mwaka wa neema, mwaka wa watu kuinuliwa, ni mwaka wa Yehova Yire. Unaona? Kuna vitu vingi sana utaenda kuvuna kama umeamini kwa neno la kinabii. Ayubu anasema yako matumaini ya mtu uliokatwa kuchipuka tena na wala machipukizi yake hayatakoma. Yamkini kuna matumaini ulitegemea kwenye ndoa yako, ndoa yako iwe na amani, haikuwa hivyo. Yamkini kwenye biashara zako, biashara yako labda ikupeleke hatua nyingine, haikuwa hivyo. Yamkini watoto wako kwenda shule, haikuwa hivyo. Kila chochote ulichokitarajia ni kana kwamba kama hakipo, aidha kimepotea. Lakini mwaka 2020 yako matumaini ya kuchipua kila kitu kilichokuwa kimezama kuchipuliwa tena. Kama ulikuwa hauna amani, ulikuwa hauna furaha, ulikuwa hauwezi kufanya chochote, 2020 yako matumaini ya baraka zako zote kukurudia, ya amani ambayo ilikuwa imepotea mwaka mzima 2019, 2020, ziko baraka za amani zitakuja kwenye maisha yako. Na kama Biblia inavyosema yako matumaini, mimi ninaamini katika hilo, kwa sababu Ayubu alipopata shida, alipopata mateso, alimwamini Mungu na akasema, iko siku nitatoka hapa, iko siku nitainuka, iko siku nitakuwa mtu mwingine na jina lingine. Na kweli ilitokea kama vile anavyoamini. Mwaka huu unatakiwa uwe ni mtu ambaye una imani kuliko kitu chochote. Imani ya kufanya mambo makubwa ambayo watu wengine hawajawahi kuyafanya, hata kwenye familia yenu haijawahi kutokea kitu kama hicho kikatokea. Kwa sababu tunataka tuwe na imani kubwa ili tufanye mambo makubwa kama mwaka ulivyo mkuu. Huu mwaka ni wa kufanya mambo makubwa, ni mwaka wa matokeo makubwa. Kwa hiyo yale matokeo hayatakuja tu, tunaambatanisha na imani ambayo utakuwa nayo mwaka 2020. Una imani nini? Au katika imani yako unaona nini ndani ya mwaka huu ambao uko mbele yetu? Leo ni tarehe 2.
Ni mwanzo kabisa wa mwaka, na kama ni mwanzo wa mwaka, wewe umejipangaje kuupokea huu mwaka? Maono yako ndani ya huu mwaka ni nini? Umeweka tageti gani? Ufanye kitu gani ndani ya huu mwaka? Kwa sababu tunapoanza, Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe mwaka huu ulipoanza, wewe unaona nini? Unaona kuanza na nini? Au unaona kuanza na yale matatizo ambayo ulianza nayo mwaka 2019 kushindwa, ndio unaona tena uingie nao mwaka 2020? Lazima vile utakavyoona ndani ya huu mwaka 2020 ndivyo itakavyokuwa. Kama unaona imani yako inakupeleka kuweza yale yote yaliyoshindikana 2020, itawezekana kama imani yako ilivyoona. Nataka nikwambie tu kabla hatujaenda mbali sana, imani yako ione kushinda na isione kushindwa. Imani yako ione kuweza na isione kutokuweza, kwa sababu vile unavyoona mwaka 2020 ndivyo itakavyokuwa. Lakini ukiona yale madhaifu, yale matatizo ambayo uliopitia mwaka 2019 kuwa umevuka nayo na utaenda nayo, utabaki vile vile. Hata kama ni mwaka wa neema, bado hiyo neema haitakutembelea kabisa. Hiyo neema itabaki kwa wale ambao wanaoamini. Hata kama mwaka 2019 nilimisi, sikufanya vizuri, ninaamini kama Ayubu alivyosema, yako matumaini ya mtu uliokatwa kuchipuka tena, na wala machipukizi yake hayatakoma. Ninachoamini, hata kama nilishindwa, mwaka huu ushindi uko mbele yangu. Mwaka huu ninaenda kuinuliwa. Mwaka huu kazi yangu lazima itakuwa ni kazi ambayo italeta matokeo na kutoa ajira kwa watu wengine. Hiyo ndio imani ambayo tuko nayo mwaka 2020. Hata kama ni mwaka wa neema, wa kufanya mambo madogo alafu unapata faida kubwa, lakini ndani ya kila kitu tunahitaji imani iwe kubwa zaidi. Kwa ukiwa na imani kubwa, nasema imani inaweza ikadondosha milima. Ukiwa na imani kila kitu kinawezekana. Hata kama utapita kwenye tatizo, lakini bado amini huu mwaka ni mwaka wako wa kukuvusha, ni mwaka wako wa kukuinua, ni mwaka wako wa kukutoa hapo ulipokuwa. Kwa mfano, wewe ni mtumishi wa Mungu, huduma yako haiko sawa. Kila unachokifanya unaona kama mambo hayaendi. Kila unachokifanya ndio unaona kama unaharibu. Kila unachokifanya ndio unaona kabisa ndio vitu havikai sawa sawa. Nataka nikwambie 2020 ni mwaka ambao Mungu ametupa neema, amekuja kutufuta machozi. Kama utaamini hiki ninachokisema, hautakata tamaa na utasonga mbele, kwa sababu kila kilicho kizuri ndani yake huwa kuna shida kwanza inaanza. Kwa hiyo usikate tamaa, hata kama unaona kila unapoanza huduma watu hawaielewi, waumini wanakuja leo, kesho wanaondoka, kesho kutwa hawapo. Mwaka huu yako matumaini kwenye huduma yako, yako matumaini ya kuinuka tena, yako matumaini ya washirika kuongezeka, yako matumaini ya vitu vyote ambavyo vilikuwa vimeharibika kwenye huduma yako kuchipuka tena, na wala machipukizi yake hayatakoma. Kitu cha msingi ambacho shetani anadili na sisi wanadamu ni kuweka roho ya hofu. Yaani unakuta saa ingine umepita kwenye dhoruba kubwa, lakini shetani kitu anachokizingatia zaidi ni kukuwekea roho ya hofu. Na hofu ni mbaya sana. Ukishakuwa na hofu ndani ya moyo wako, hofu ikakutawala, utashangaa hata kama kulikuwa kuna tumaini zuri mbele, lile tumaini linapotea, unaharibikiwa, hauwezi tena kufika kwenye hatima yako. Lakini mwaka 2020 nataka nikwambie, ondoa roho ya hofu. Ondoa roho ya hofu. Weka tumaini lako ndani ya imani kuwa naamini Yesu. Ninamwamini Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili yangu. Alikuja katika ulimwengu ili mimi nisiwe hivi nilivyo. Tumaini lako likiwa mbele za Mungu, nataka nikwambie 2020 huduma yako utaifurahia. Hata wale waliokukataa watakukubali, hata wale waliokukimbia watasogea mbele yako, kwa sababu umemwamini nani? Umemwamini sana Mungu na umemwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Biblia inaendelea kutuambia katika hiyo hiyo Ayubu 20:15, amemeza mali naye ataitapika tena. Maana yake kila chochote kilichomezwa, ngoja nisome tena vizuri. Inasemaje? 20:15. Biblia inasema katika kitabu kile cha Ayubu 20:15, Amemeza mali naye ataitapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Maanake chochote kilichomezwa mwaka 2019 kitatapikwa, kitatapikwa, maana yake kitatolewa. Hata kama hatima yako 2019 ilifunikwa, hata kama furaha yako 2019 ilifunikwa, lakini Biblia hapa inatuambia chochote kilichofunikwa Mungu atakitapisha. Hata kama ulimezeshwa magonjwa yote 2019, 2020, uwe ni mtu wa kuhangaika, nataka nikwambie kupitia neno hili haitakuwa hivyo, bali chochote kilichomezwa kitatapishwa kwa jina la Yesu. Nataka nikutie moyo sana mpendwa wangu. Haijalishi umeolewa, hawakuelewi, haijalishi umezika maisha yako kwa njia ipi. Nataka nikwambie chochote kilichozikwa, chochote kilichomezwa kitatapikwa na utakuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Lakini viko vitu vingi sana hapa vya kuzingatia ndani ya mwaka 2020. Unajua tumemisi maisha, tumekuwa hivi tulivyo kwa sababu pia ya hali ambayo tulikuwa nayo kwenye maisha. Ukitambua vitu kama hivi itakusaidia mwaka 2020 kuenda na marafiki wapi au na wapi wachane nao 2019. Watu wengi tumeharibikiwa sana kwa sababu tumekuwa na watu ambao si halali yetu kwenye maisha. Kitu cha kuzingatia, kuna watu hata kama utakuwa nao, utaishi nao, utawapenda, utawafurahia, utawahudumia, kitu ambacho utazingatia kwenye maisha yako lazima ujue kuna watu hata kama ukiwapenda vipi, hata kama uliwahudumia vipi, hawatakaa wakupende kwenye maisha yako. Na tumekuwa sana tunamisi hivi vitu, na ndio vitu ambavyo vimetuingiza kwenye hatari ya kutokukamilisha malengo yetu ambayo Mungu ameweka ndani yetu, kwa sababu unatembea huko kwenye safari na watu wabaya ambao wewe haujui ninatembea na mtu gani. Unaona, tumekuwa tukitembea sana na watu ambao tunafikiri hawa ni marafiki. Kumuomba Roho Mtakatifu akupe rafiki mzuri ambaye atakayetembea na wewe mwaka 2020, ambaye atakayesababisha maono na malengo ambayo Mungu ameyaweka mwaka 2020 yatimie kwenye maisha yako. Huyo ndio rafiki mzuri ambaye utamwambia Roho Mtakatifu.